Leo mikononi mwangu kupitia Countdown ya The Third TV nimekamata listi ya warembo 10 ambao hawa wanatajwa kuwa ndio wanawake wazuri zaidi ulimwenguni, na listi hii imeongozwa na mwanamitindo ambaye huyu anatajwa kuwa yeye bwana hana kasoro. Unataka kumjua ni nani huyo? Hebu tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Jina langu naitwa Charles Skills na hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Okay, kwa mujibu wa tafiti za wanasayansi wa masuala ya urembo, Bella Hadid huyu ambaye aliwahi pia kushiriki taji la mwanamitindo wa mwaka, yani Model of the Year, ni raia wa huko Marekani. Inaelezwa kwamba muonekano wake hauna kasoro kwa asilimia 94.35. Utagundua kwamba hapo amebakiza asilimia 3 nukta kadhaa hivi. E bwana, mwanamitindo huyo jina lake halisia anaitwa Isabella Khair Hadid maarufu kama Bella Hadid, mwenye asili ya Palestina na Dutch. Anatajwa kuwa ni mrembo zaidi duniani. Sijui kama tunaelewana. Lakini pia kumbuka bwana, tafiti hii imefanywa na wachunguzi, wataalamu wa masuala ya urembo, wanasayansi wa masuala ya urembo. Hapa nawazungumzia Golden Ratio of Beauty PHI, ambao wao walitueleza kwamba Bella Hadid ni mwanamke mrembo na mwenye mvuto zaidi duniani kwa kuwa na muonekano mzuri. Kila kitu hapa kipo kamili kabisa na kipo mahala pake, kuanzia taya, macho, midomo mpaka uso. So unaweza pia ukajionea katika picha zake hizi hapa. Na pia katika uchunguzi wao walizingatia namna ambavyo pua imekaa, macho yalipokaa, komwe, kidevu, kichwa na kadhalika. So unapokuja na kubisha pia na wewe inabidi uje na uchunguzi wako, yani tubishane kwa hoja, tusibishane kwa bla bla, au sio bana? So huyo ndo Bella Hadid bana, ambaye atufungulia top 10 yetu na anatajwa kuwa ni mwanamke mrembo zaidi ulimwenguni akiwa yuko perfect kwa asilimia 94. Yeah, okay, tuendelee na top 10 yetu kwa sababu tunayo list hapa ya warembo 10, right? Bella Hadid yeye umri wake ni miaka 26 mpaka right now, amezaliwa huko Washington DC, USA. So mrembo wa pili ndo ambaye anafuata right now, na huyu si mwingine bali ni Beyonce. Beyonce bana huyu kwa mujibu wa hawa watafiti wetu, Beyonce ameonekana kuwa ni mmoja kati ya wanawake warembo zaidi licha ya kuwa umri kidogo umeenda. Amezaliwa mwaka 1981 huko Texas, Marekani. Fani yake ni muziki, tunafahamu anaandika vizuri sana, lakini pia ni mwigizaji kwa upande mwingine. Lakini pia katika listi hii bwana ameingia Amber Heard katika nafasi ya tatu, akiwa huyu yeye bwana anatajwa kuwa ni mrembo kwa asilimia 91.85, wakati Beyonce akiwa ni mrembo kwa asilimia 92.44. So Amber Heard kwa asilimia 91.85 yuko perfect. Sijui kama unanielewa. Jina lake halisia anaitwa Amber Laura Heard, na ni mwigizaji maarufu sana kutoka huko Marekani. Okay. Na pia movie yake ya kwanza ambayo aliwahi kuonekana katika movie ya kutisha inaitwa All the Boys Love Mandy Lane. So unaweza ukaitafuta movie hiyo hapo, All the Boys Love Mandy Lane. Movie ambayo imechezwa na Amber Heard. Utajionea humo mrembo huyu alivyokuwa na balaa. Amezaliwa tarehe 22 April mwaka 1986 huko Austin, Texas, USA. Na mrembo wa nne ni Ariana Grande. Okay, huyu bwana yeye yuko perfect kwa asilimia 91.81. Yaani ni mrembo kwa asilimia 91.81, noma sana. Ariana bwana yeye ni msanii, okay, lakini pia ni muigizaji.
I mean, anacheza film. So ni moja kati ya warembo wenye vipaji vingi ambavyo vyote vinaingizia mkwanja. Amezaliwa tarehe 26 ya mwezi Juni mwaka 1993. Right. Na watano ni Taylor Swift. Taylor bana ana umri wa miaka 33 kama sikosei. Okay. Amezaliwa Disemba 13 mwaka 1989. Okay. Na Taylor Swift yeye pia ni msanii kutoka huko Marekani, lakini pia ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo, sio bana? So pia unaweza ukacheck ngoma za Taylor Swift then ukajionea namna ambavyo amekuwa akifanya poa. Okay, Kate Moss pia ni mrembo mwingine ambaye yupo katika nafasi ya sita akitajwa kuwa ni mrembo kwa asilimia 91.5. Noma sana. Jina lake halisia ni Catherine Ann Moss na huyu anatokea huko British, au sio bana? Ni mfanyabiashara lakini pia ni modo, anajihusisha na masuala ya urembo bana. Okay? Yeah, amezaliwa mwaka 1974 tarehe 16 mwezi Januari. Okay, na mrembo wa saba ambaye huyu bwana yuko perfect kwa asilimia 90 anaitwa Scarlett Johansson. Okay, Scarlett jina lake halisia ni Scarlett Ingrid Johansson, I mean jina kamili. Huyu pia ni muigizaji wa kutoka huko Marekani, na pia bwana anatajwa kuwa kwa mwaka 2018 2019 alikuwa ni muigizaji aliyelipwa mkwanja mrefu zaidi. So in case ulikuwa umfahamu Scarlett, basi huyu ni bonge moja la muigizaji ambao mara kadhaa ametokea katika jarida la Forbes, au sio? Akitajwa kuwa mtu mwenye ushawishi zaidi duniani. Amezaliwa mwezi Novemba tarehe 22 mwaka 1984 huko Manhattan, New York, United States. Right. Na mrembo wa nane ni Natalie Portman. Huyu ni mrembo kwa asilimia 90.51. Yani yuko perfect kwa asilimia hizo hapo. Natalie ni uraia wake, yeye amezaliwa huko Israel, lakini pia shughuli zake anazofanyia Amerika. So huyu bwana ni moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana katika film, ni mwigizaji huyu bwana na amezaliwa tarehe 9 mwezi Juni mwaka 1981 huko Jerusalem. So mrembo wa nane huyo ni Natalie Portman. Unaweza ukajionea namna ambavyo amekuwa ni mrembo kinoma noma bana. Na wa tisa ni Katy Perry. Huyu ni mrembo kwa asilimia 90.8, noma sana. Na anafahamika kwa jina la, jina kamili la Catherine Elizabeth Hudson. Okay. Right. Naye pia bana huyu ni msanii ambaye anaimba lakini pia ni songwriter, yani mwandishi. Of course pia huwa anahusika katika michongo ya television, pia mara kadhaa tumemwona katika TV shows, right? Yeah, na anafahamika sana kwa kuwa na ushawishi mkubwa sana kwa vijana wa huko Marekani. Amezaliwa Oktoba 25 mwaka 1984. Yeah, huko Santa Barbara, California, United States. Okay, na kumi ambayo tuhitimishe top 10 yetu ni Cara Delevingne. Huyu bana yeye jina lake kamili ni Cara Jocelyn Delevingne, ni modo wa kutoka huko Ulaya huko, lakini pia ni mwigizaji na ni msanii pia ambaye anaimba bwana, na amezaliwa mwaka 1992 huko UK, I mean United Kingdom, right? So hiyo ndo list yetu imekamilika hivyo bwana, top 10 ya wanawake wazuri zaidi ulimwenguni kama ilivyofanywa utafiti na shirika la utafiti wa sayansi ya urembo. Hawa jamaa wanaitwa Golden Ratio of Beauty PHI kutoka huko Marekani. So hii list bana haina longolongo wala haina mbambamba. Mimi naitwa Charles Skills na hii ndo huwa kazi yangu kukuletea top 10 za moto kama hizi hapa bana. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili usiwe unapitwa na mastori zote za burudani kila siku.